Huu zinapatikana katika kulingania, katika dawa. Jiulize, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuntum khayra ummah ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, mmekuwa ni umma bora, mmetolewa kwa ajili ya watu. Kwa sababu gani? Mnaamrisha mema na kukataza mabaya. Kheri ya umma huu inapatikana katika dawa. Watu walinganie, na ulinganiaji huo uwe kwa maneno mazuri. Unapoliwalingania watu, zungumza nao kwa maneno yaliyokuwa mazuri. Unafika katika sehemu, mfano unafika sehemu ama masjid, wanaleta kunuti, wewe ndio unapewa masjid uswalishe pale pale, unaacha kufanya kunuti. Hujui kwamba hawa watu tayari watakuelewa vibaya. Basi walinganie polepole, kama unataka wafuate msimamo wako, walinganie polepole. Acha kuwapelekesha na kuwatukana wazee. Unategemea watu watakupenda kwa mtindo kama huu? Unategemea sunna isambae kwa mtindo kama huu? Jiulize, laiti Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam angekuwa na kauli chafu kama hizo ulizokuwa nazo za kuparaganyisha umma, je, Uislamu ungetufikia? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliishi na washirikina miaka mingapi? Na aliwalingania kwa namna gani? Alifanyiwa vitimbi vingapi? Lakini maneno yake yalikuwa ni chachu, yalikuwa ni sababu ya Uislamu kusambaa mpaka hapa sisi tulipo. Kwa hivyo lazima tujifunze kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni kweli ndugu zangu Waislamu, Ibrahim Richmond alikuwa anatusubiri sana, katusubiri sana, kasubiri dawa yetu sisi Waislamu, lakini haikumfikia. Lakini ndoto imekuwa ni sababu ya yeye kusilimu. Lazima tuzingatie ndugu zangu Waislamu, tupambane vilivyo kuweza kuufikisha Uislamu katika nyanja zilizokuwa juu kabisa. Tuwekeze katika dawa, lakini pia vijana tusome, tuache uvivu. Unategemea utaipeleka dawa bila kusoma? Unategemea walinganie watu bila ya kusoma? Lakini pia baada ya kusoma, basi ifanyie elimu yako kazi kwa kauli zilizokuwa nzuri. Vitendo vyako viwaathiri watu, vitendo viwaathiri watu, tabia zako ziwe chachu kwa watu, watu waweze kukubali Uislamu kupitia tabia zako. Lakini wewe Muislamu unabaki Muislamu jina. Mfano hapa tufunge msikiti na watu pia wale nje tuwazuilie, tuwaambie wasome hata tahiyatu tu, hapo utasikia vilio. Maajabu ya hali ya juu, watu hawataki kusoma dini yao, watu hawataki kujifunza dini yao. Ni hatari sana ndugu zangu Waislamu, dunia hii tutaiacha. Tuhakikisha kwamba tunaisoma dini yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata kuambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Tambua, hapa ni elimu. Tambua, hii ni kuonyesha kwamba ndugu zangu Waislamu, alilmu awalan, elimu kwanza. Watu tuisome dini yetu, na baada ya kusoma tuwalinganie watu. Lakini pia na matajiri, msio mabakhili, jitoleeni, wawezesheni vijana ambao wana uwezo wa kufanya dawa waweze kwenda kuisambaza dawa. Na nyinyi mashehe muwe waaminifu, msiwe matapeli, mnapewa pesa alafu mnakula. Hii ni haramu. Tuhakikishe kwamba tunapowezeshwa basi tunakwenda kuilingania dawa vilivyo. Tuwekeze, mwenye nguvu aekeze katika dawa, na yule mwenye mali pia aekeze katika dawa, mwenye elimu naye awekeze katika dawa. Ndugu zangu Waislamu, ambapo hivi sasa ukiangalia katika mitandao kuna video fupi kabisa inaenea katika mitandao kuhusiana na huyu Ibrahim Richmond. Baada ya kufika katika Jabal Hira alisujudu pale kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, kusujudu kwa kushukuru, na akawa anatoa machozi baada ya kuona kwamba Uislamu kumbe ndipo ulipoanzia hapa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahai ulianzia akiwa hapa, na akataka apande katika jabali lile. Akaambiwa hii ni sehemu ngumu sana, huwezi panda mpaka pale kwenye kilima. Akasema nitaweza kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Akapanda. Tazama imani aliyokuwa nayo ndani ya miezi mitatu tu. Wewe na mimi tuna imani kiasi gani? Imani zetu dhaifu kiasi gani za kuswali Ijumaa mpaka Ijumaa, wiki mpaka wiki, Ramadhani mpaka Ramadhani. Kuna watu hapa msikitini, yani Muislamu jina yeye. Nani aliyekuambia kuna swala ya Ijumaa mpaka Ijumaa? Aliyekuambia kuna swala ya Ramadhani mpaka Ramadhani nani? Njoo msikitini swala tano, ndugu zangu, ni ibada fupi sana. Laiti kama tutazingatia, wallahi ibada ni nyepesi sana, lakini sisi tunaswali kimazoea. Yaani unakuja msikitini ukitaka, usipotaka hauji, unafanya uvivu uvivu. Tuache hivyo ndugu zanguni Waislamu. Ndugu zanguni Waislamu, lazima tujue pia ndoto zipo, ndoto za aina tatu. Katika aina hizo tatu kuna ndoto ya kweli ambayo inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuna ndoto ya uongo ambayo inatoka kwa shetani. Kwa hivyo huyu Ibrahim Richmond, ndoto ambayo aliiota ni ndoto ya kweli ambayo ilitoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndoto hiyo ikawa ni sababu ya yeye kukubali Uislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, lengo kuu kabisa tuhakikishe kwamba tunawekeza katika dawa, tuwalinganie watu waweze kukubali Uislamu ili Uislamu uweze kusonga mbele. Tuache maneno yaliyokuwa mabaya ya kuparaganyisha umma, tuhakikishe kwamba tunalingania watu waweze kukubali Uislamu. Hii ni tarjama fupi kabisa ya khutba ya Sheikh wetu, Allah muhifadhi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.